Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote, majina yangu naitwa Hassan ibn Abubakari Saidi, ni imamu wa msikiti mkuu wa Mbulu. Nitumie fursa hii kuweza kuwatakia kheri Waislamu ya mwaka mpya wa Kiislamu, kwa sababu leo tupo katika tarehe 3 na jua likizama basi tutakuwa tumeingia katika tarehe 4 mwezi Muharram mwaka 1446 Hijiria. Kwa hiyo Waislamu lazima kuweza kulitambua jambo hili adhimu, na huu mwezi ni miongoni mwa ile miezi minne ambayo kwamba ni mitukufu iliyoelezewa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile tuliofundishwa kuyafanya katika mwezi huu Muharram ambao kwamba ni mtukufu, kuna saumu ya kufunga Waislamu ambayo saumu hiyo inaitwa ni yaumu Tasua wa Ashura, kwa maana siku ya 9 kuanzia siku ya kwanza ya mwezi huu Muharram mpaka siku ya 9, basi Muislamu anafundishwa aweze kufunga. Lakini siku ya 10 vile vile anafundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kufunga siku hiyo, kuna baraka zake na kheri zake nyingi sana. Kwa hiyo kikubwa ni kuweza kuelewa mwaka huu wa Kiislamu na kuweza kutangaza tukiwepo sisi Waislamu ili kuweza kujua siku zetu na sikukuu zetu. Lakini Waislamu wote inatakiwa waweze kufanya tathmini ya mwaka uliopita, wamefanya nini na wamefeli wapi, ili waweze kuonyesha mabadiliko katika mwaka huu uliotuanzia mwezi huu Muharram, ili tuweze kuonyesha mabadiliko na kuitumia kauli ya mufti wetu wa Tanzania Sheikh Ibn Abubakari Zuberi ya kusema kwamba jitambue, badilika, acha mazoea. Hivi ndivyo tunavyofundishwa Waislamu. Kwa hiyo kwa haya machache niwatakie kheri Waislamu wote popote walipo na wanapotazama video hii kuweza kusherekea mwaka huu wa Kiislamu. Wabillahi taufiki wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.